Mwendo wa saa 4 usiku wa tarehe 10 walijihami na zana zilizohitajika kufunga vilabu hivyo. Ilani ikiwa imechapishwa kuwajulisha wasimamizi na hata wateja kuwa sehemu zao za anasa wanazozipenda mno zimefungwa.
But sasa nyuma, and that's why we are seeing close. It is okay.
Vilabu vya Space Lounge iliyo kwenye barabara ya Ngong, B Club, KIza na hata Jiweke Tavern vikidaiwa kuwa na kelele mno.
These clubs had been served with orders before to ensure that they comply with the noise regulation, because ideally they are all located in areas that are considered residential, and they are required to comply with 30 to 35 decibels. And all of them, as we have seen, is that they have sound amplifying equipment, and none of them is soundproofed.
Midundo inayopendwa na wengi ndani ya vilabu hivyo imetajwa kuwa kero kwa wakazi wa mtaa wa Kilimani walioripoti lalama zao kwa halmashauri ya masuala ya mazingira ya NEMA kwa kukiuka sheria za kuharibu mazingira kwa kupiga kelele mno kupitia mashine zao.
We will close them until they can demonstrate to the authority that they can soundproof the facilities to the required standards and that they can maintain the permissible levels in terms of noise. So basically that is why we are here today, and that is the action we have taken.
Aidha, kufungwa kwa vilabu hivi kutakuwa kwa muda, masharti ya NEMA yakiwataka wasimamizi wa vilabu hivyo kujiwasilisha kwenye afisi zao ili kupanga jinsi ya kurekebisha hali na kuafikiana na masharti yaliyotajwa na halmashauri hiyo.
If they fail to comply, what we are going to do is that we are going to take enforcement action. And like you have seen is that we have received a lot of support from the Kilimani police. And what we will do is that we will go ahead and make arrests, and they will have to align them in court.
Wikendi tayari ikiwa inanukia kwa wapenda anasa, NEMA imeapa kuwa macho kutoka siku ya Ijumaa ili vilabu hivyo kutofunguliwa hadi pale watakapotii amri. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.